Jamani, karibuni sana.
Asante.
Ya, mi naitwa Dada Joyce Kiria, mkurugenzi wa taasisi yetu ya Haki za Wanawake, lakini na mradi wetu huu pendwa kabisa wa Wadada Center. Najua wote mmekuja kwenye Wadada Center, lakini tuna mambo mengi zaidi ya wadada. Karibuni.
Asante.
Yeah, so tunafanya session fupi tu kwa ujumla kwa ajili ya kuelezana malengo ya mradi wetu, kwa nini mko hapa, mmekuja na malengo gani, na kule mnakoenda mnaenda kufanya nini, matarajio ya mabosi wenu ni yapi? Of course, lakini na nyie pia mna matarajio yenu, si ndio? Okay, lakini tuna furaha kwamba tuna dada katikati yetu ambaye yeye ameshamaliza mkataba, maana wengi wenu wote ukiacha staff ambao wanatusaidia ofisini, wale waliowapokea wamewaelekeza mpaka mmefika, wengine ndio mmekuja mnaenda kazini. Sasa tunaye mwenzetu ambaye yeye ameshatoka kazini ameshatimiza malengo yake, anarudi sasa kuendelea na maisha. Dada Asfa, hongera sana.
Asante.
Umekuwa bahati katikati ya wenzako hapa, wao ndio wanaelekea huko ulikotoka. Ndio wanaenda aidha kutafuta mitaji kama wewe ulivyokuwa umekuja hapa kwa ajili ya kwenda kazini. Hebu tuambie, ulivyokuja hapa ulikuwa na malengo gani na ulitokea wapi?
Nilitokea Njombe.
Njombe. Okay.
Na malengo yangu ilikuwa ni kumsaidia mamangu kujenga. Yeah, nimefanikisha angalau.
Umefanikisha?
Angalau kwa staili fulani hivi. Nimefanikisha.
Wow. Wewe ni mtoto wangapi kwenu kwa mama?
Wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza. Na ulisoma mpaka elimu gani?
La saba.
Mpaka la saba. Kwa hiyo baada ya hapo ukawa unafanya nini kabla hujaja huku kwetu?
Nikaa nipo tu namsaidia mama pale, ila ilifika muda nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine, lakini bado ikawa haijitoshelezi. Nikaja nikapewa taarifa za kuhusu hapa, nikafika, mkanipokea, mkanifanyia, nimeweza kupata huko
Kazi ulipangiwa wapi?
Tabora.
Wow. Kwa hiyo umekaa Tabora mwaka mzima, umemaliza mkataba wako.
Ndio, ndio.
I see, hongera sana.
Asante.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi una mpango gani baada ya kumaliza mkataba wako wa mwaka Tabora? Una mipango gani? Maana kama nimekusikia vizuri, hela umesaidia mama kujenga. Kwa hiyo huna hela sasa. Eh? Umebakiwa nazo kidogo au ndio zimeishia kwenye ujenzi kabisa?
Na zimebaki kidogo huko.
Zimebaki kidogo. Kwa hiyo una mipango gani?
Hapo bado sijaweka sawa.
Bado hujaweka. Kwa hiyo unarudi nyumbani ukakae au unarudi ukaolewe?
Hapana, hapana.
Ehe, ndio hiyo tunataka kujua. Kwa hiyo malengo yako sasa hivi, yaani ulipomaliza mkataba wako ukawaza nini? Unaenda kwanza kumsalimia mama au unaenda tu moja kwa moja Njombe, ndio kazi ndio basi, au una mtaji kidogo umeweka kwa ajili ya biashara? Yaani tunataka kujua malengo ni nini sasa hivi na malengo gani? Maana ya kwanza umejaribu kuyafikia kidogo, hayo ya ujenzi, si ndio? Ya sasa hivi ni yapi?
Ya sasa hivi na mpango kuwa niwe mfanyabiashara, ila bado kidogo kufikia. Kwa sasa hivi nitaenda nyumbani nitasalimia, baada ya hapo nitarudi kuendeleza pale nitakapofikishia, nitaanza mambo ya biashara.
Kwa hiyo biashara gani unataka kufanya?
Napenda sana mambo ya dukani.
Mambo ya dukani. Kwa hiyo utaanzisha duka. Una plani kuanzisha duka gani? Hujafikiria?
Bado nafikiria.
Anyway, nafikiri kikubwa yaani furaha yetu sisi ni kuona kwamba kila msichana, binti, mwanamke ambaye anafika kwenye kituo chetu akiwa na malengo yake kupitia sisi tunafanyika kama daraja. Hiyo ndio pointi ya msingi. Nafikiri mmesikia kwamba dada alienda, ameenda kufanya kazi mwaka mmoja, alichoweza kukifanya karidhika, si mnamuona anachekacheka mwenyewe. Maana kitendo cha kuweza kusaidia hata mama hata kama ni hatua fulani imekupa wewe furaha, amani, si ndio? Kwamba umeweza kuchangia kwa mama, maana ndio lilikuwa lengo lake. Lakini hapo watu wanakuja na malengo tofauti na tutasikia.
Si ndio eh? Ya, kwa hiyo lini unataka kwenda nyumbani? Njombe unaenda lini?
Jioni.
Eh?
Jioni.
Jioni, yani manake lini? Leo?
Ndio.
Ha, kwani kuna magari ya usiku?
Eh, nimepata.
Umepata gari la usiku? Kwa hiyo sasa hivi tu ukimaliza hapa huyo. Sawa, basi hamna neno. Tunakupongeza kwa kuweza kuwa na yani malengo. Kinachowaweka watu kazini ni malengo. Ukiwa una malengo, hata ukiona kuna changamoto za hapa na pale, kuna changamoto nyingine zinavumilika, lakini kwa mtu ambaye hana malengo hawezi kutulia mahali. Kwa hiyo hongera sana, umemaliza mkataba wako. Sisi tunakukaribisha tena, kwa sababu tunaamini bado hujatimiza malengo. Sidhani kama hata mtaji wenyewe hujauongelea vizuri, maana watu wanaokujaga na mitaji hapa utaona confidence yao. Wewe umemsaidia mama mkataba wako wa kwanza, basi uje kwenye mkataba wa pili kwa ajili ya sasa ya mtaji, yaani malengo yake hayo yanakuwa ni nini? Ni mtaji wa biashara. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana, milango iko wazi. Tunapenda kufanya kazi na wasichana wenye malengo, wanaojitambua, na hasa mtu akishaonyesha uaminifu, umefanya kazi na sisi mwaka umeisha, umerudi kwetu sisi, yani wewe ni dada wa mfano, mwenye ndoto, mwenye malengo, na hakika malengo yako siku moja utayatimiza.
Asante.
Yes. Sisi wadada wenye malengo, hata mimi nilikuwa dada wa kazi, lakini kwa kuwa tuna malengo huwaga hatuyumbi, lazima utafika malengo yako, sawa eh? Ni vizuri sana kuwa mtu mwenye malengo, kwa sababu ukiwa na malengo utakuwa unayaangalia, hakuna kitu kitakuyumbisha. Tunaelewana?
Sawa.
Haya, sawa. Kwa hiyo tunaendelea. Basi labda tumruhusu dada aweze kuenda ili tusimcheleweshe, maana kama ndio unaondoka na sisi tuko Tegeta. Unaenda kupandia wapi? Kwa Magufuli?
Mbezi.
Mbezi.
Eh.
Sawa, basi mi naona tukuruhusu ili ungeweza kusikia malengo ya wengine, kwa sababu na wao wamekusikia, lakini utachelewa. Umeona na mvua mvua zinazonyesha, ni kutakuwa na foleni. Kwa mimi naomba tukuruhusu, nenda kajiandae, alafu safari njema, ukifika utuambie.
Asante.
Sawa eh?
Haya.
Haya, karibu.